Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas and a Happy New Year. Merry New Year. Merry Christmas and a Happy New Year.
Ni matumaini yangu mzima wa afya na ubuheri wa afya, msikilizaji wa Mesfam Radio mahali popote pale ulipo. Karibu sana siku ya leo ikiwa ni Jumamosi ya tarehe 7 mwezi Disemba 2019, Jumamosi nyingine tena, na unaweza ukasema kwamba ni Jumamosi ya kwanza kwa mwezi huu wa 12. Karibu katika kipindi cha Imani Halisi mara moja kwa wiki, kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 1:30 mpaka saa 2 kamili usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Mimi naitwa Amri Matthew. Kama ulivyoada, mchungaji mtumishi wa Mungu Emmanuel Kandulu nipo naye undani, pia tutakuja kumsikiliza kile ambacho ameweza kukiandaa undani. Lakini tambua kwamba kama una shida mbalimbali, unahitaji kuombewa, una shida yoyote ya kutatuliwa kiroho pia, na pengine hata mambo mengine ambayo yanakusumbua pia, anaweza kumuona mchungaji Kandulu kutoka kanisa la EAGT la TAG, nazungumzia pale na Kayaya, si ndio, kona ya mbwa. Na mchungaji, karibu sana siku ya leo, naona buheri wa afya.
Oh, asante sana, nashukuru. Nimeona mwezi Disemba tunamalizia malizia Januari na kuja tuingie mwaka 2020.
Ndio.
Miaka inaongezeka.
Wanasema wahenga wanasema kwamba kadri siku zinavyozidi kusonga basi na wewe umri wa kutoweka duniani unakaribia.
Basi tunamshukuru Mungu. Asante sana wasikilizaji wetu kwa ajili ya kipindi chetu cha Imani Halisi kinacholetwa na mchungaji Kandulu kutoka Tunduru, ambacho kinafanyika kila siku saa 1:30 siku ya Jumamosi. Naomba kaa karibu na redio yako, mwite na jirani yako. Kuna mambo mazuri nimekuandalia. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya usiku wa leo. Naomba ulibariki neno lako, bariki wasikilizaji, nibariki nami naenda kusema. Roho Mtakatifu kawe pamoja nasi. Najiweka mikononi mwako katika jina la Yesu. Amen.
Amina.
Usiku wa leo nataka twende tukashirikiane kwa pamoja. Ujumbe unatoka katika kitabu cha Daniel sura ya 2 mstari wa 34 na 44, na tutasoma katika Injili ya Luka. Biblia inasema, nawe utatazama hata jiwe lililochongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likapiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo ukazivunja vipande vipande. Ndipo lile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu ikavunjwa vipande vipande pamoja, na vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari upepo ulipopeperusha, hata usionekane mahali pake. Na lile jiwe lililopiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa, likajaza dunia yote. Mstari wa 44. Daniel 2:44. Kwa wale wanaopenda vitabu vya Daniel na Ufunuo, basi naomba unisikilize vizuri juu ya mambo yanayokuja. Na katika siku za wafalme hao, Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawatawachiwa enzi yake, bali utavunja ufalme hizi zote vipande na kuviharibu na kusimama milele na milele. Na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lisilochongwa mlimani bila kazi ya mikono, ya kuwa ilivunjavunjavunja vile chuma na zile shaba na ile udongo na lile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu akamjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye, na ndoto hii ni hakika na kweli. Pia tutakwenda kuangalia katika kitabu kile cha Agano Jipya kinaitwa Luka sura ya kwanza mstari wa 32. Luka, Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 32. Biblia inasema, huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, Na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Nataka nikazungumze juu ya mtawala mwenye nguvu atakayekuja. Juu ya mtawala mwenye nguvu atakayekuja. Katika kitabu cha Danieli ambacho tumekiangalia na kukisoma usiku huu wa leo, ni kitabu kinachoonesha na kufunua mambo yajayo. Ni kitabu kizuri sana, kwa sababu kama bila kitabu cha Daniel na kitabu cha Revelation, Ufunuo, tusingalijua mambo yanakayokuja. Sasa Danieli anaanza kutabiri kwa habari ya mtawala atakayekuja. Biblia inatuambia alikuwepo mfalme mmoja anaitwa Nebukadreza. Huyu mfalme Nebukadreza alikuwa ni mfalme mwenye nguvu na uweza. Aliweza kutawala na kuchukua dola ya Israel akaipeleka Babylon katika ule mwaka 605 KK, yani kabla ya Kristo, na akamalizia katika ule mwaka 596 akawa amewakusanya wote mara ya tatu akawapeleka utumwani. Sasa alipofika kule utumwani alijiona yeye ni babu kubwa, ni mtawala mwenye nguvu na mwenye uweza, hakuna mwingine wa kumfanya chochote. Maanake dunia yote, dunia ile ilikuwa inaitwa dunia ile yote ilikuwa chini ya utawala ya Nebukadreza. Alikuwa ni mfalme mkubwa mwenye nguvu, makoloni yote. Nebukadreza ni koloni katika nchi leo inaitwa Iraki. Ile nchi ya Iraki ndio ilikuwa inaitwa Babylon au Babeli. Kwa hiyo alikuwa na nguvu. Sasa kutokana na nguvu, na alichukua mateka wana wa Israeli. Wana wa Israeli walioenda utumwani Babeli ni wale ambao hawakutenda dhambi, walikuwa wazuri. Lakini wale waabudu sanamu waliofanya mabaya na kina Manase, mfalme Manase, wote waliuawa. Maana Biblia inasema Yeremia alitabiri kuna aliyehukumiwa upanga, aliyeandikiwa upanga alipigwa kwa upanga. Hao walioandikiwa upanga ni wale ambao walikuwa wametenda dhambi, ambao walikuwa wamemwacha Mungu na kufanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo waliuawa. Lakini wazuri kama kina Daniel, Shadrach na Abednego, wao walikwenda, walipelekwa Babeli. Na walipopelekwa Babeli, sasa jaribu lao la kwanza wakapewa chakula ambacho ni najisi, lakini wakapambana nacho, wakakataa kula chakula najisi. Sasa jambo la pili, huyu mfalme anaota ndoto. Na anapoota ndoto Nebukadreza, ndoto yake anaona lisanamu likubwa, hili lijitu likubwa, alafu kichwa cha hicho sanamu, kichwa chake ni cha dhahabu, kichwa ni dhahabu, alafu kifua chake, haya mabega aliona ni fedha, alafu tumbo aliona ni shaba, alafu miguu akaona ni chuma, alafu vidole akaona ni chuma kilichochanganyikana na udongo. Sasa hii ndoto aliota yeye akiwa kitandani pake. Huyu mfalme akawa amechanganyikiwa, hajui cha kufanya. Nini kilichotokea? Ikabidi awaite waganga na wachawi na washihiri waje wampe ndoto. Kwanza akawaambia, ndoto yangu nimesahau, nimeota ndoto ya kutisha na hiyo ndoto nimesahau. Na kwa sababu wachawi walikuwa wanamdanganya danganya, akamwambia nataka mniambie ndoto niliyoota na mniambie tafsiri yake. Pale waganga na wenye elimu wote, wachawi wakashindwa, wabashiri wote, wapiga lamri, majini wote walishindwa kujua ndoto aliyoota mfalme Nebukadreza. Akasema, msiponiambia wenye elimu wote nitawaua. Ndipo akaletewa taarifa Daniel. Daniel alipoletewa taarifa kuwa mtakufa, basi yeye alichokifanya akaenda kwa Mungu, akafunga na kuomba. Alipokuwa katika kufunga na kuomba na kumsihi Mungu wa mbinguni, Mungu akampa ile ndoto, akampa siri ya ile ndoto aliyoota mfalme Nebukadreza. Kwa hiyo Danieli akaiona ile ndoto, na ile ndoto ndo kama nilivyoitafsiri: kichwa ni cha dhahabu, kifua ni cha fedha, alafu tumbo ni la shaba, miguu ni ya chuma, alafu vidole vikawa ni udongo uliochanganyikana pamoja na chuma. Alipoipata hiyo ndoto, akamwendea mfalme, akamwambia mfalme, uishi milele. Akamwambia niambie, na ukiniambia nitakufanya mtu mkubwa. Akamwambia mfalme, na uishi milele, nitakwambia siri ambayo Mungu wa mbinguni amenifunulia mimi, nikuoneshe mambo yatakayokuja. Akamsimulia hiyo ndoto.
Alipomsimulia hiyo ndoto, yule mfalme alikawa amechanganyikiwa. Akamwambia hii tafsiri yake, na we msikilizaji wangu nakupa tafsiri. Tafsiri alikuwa Mungu anamuonesha mfalme Nebukadreza falme mbalimbali. Ile dhahabu ilikuwa anaoneshwa yeye Nebukadreza, utawala wa dhahabu. Alafu ule utawala wa shaba nani wa chuma mabega ni Umedi na Uajemi. Umedi na Uajemi ni pale Babeli, Irani. Irani ni pale ni nchi ya Iraki, ya Irani. Nchi ya Irani ndio ilikuwa inaitwa Umedi na Uajemi. Alafu akaona picha ya tumbo la chuma la fedha, yes, la fedha. Hii fedha alikuwa anaoneshwa Uyunani, dola ya Uyunani. Lakini kule mbele ukiangalia Danieli anatafsiri vizuri, anaonesha kuna mbuzi na kuna chui anaonekana huko mbele, ndio anaelezea habari ya Uyunani. Halafu huyu jamaa wa mabega anaoneshwa kondoo, ndio anaoneshwa bado ni ndoto hiyo hiyo moja. Halafu mbele anaoneshwa dubu, dubu anaoneshwa dola ya Rumi, dola ya Rumi. Kwa hiyo akawa anaoneshwa, afu vidole alikuwa anaonesha mataifa 10 yatakayoungana kwa ajili ya kumuunga mkono mpinga Kristo. Sasa baadaye akaona jiwe dogo ambalo nimesoma, jiwe dogo lile jiwe likalipiga lile sanamu, lile sanamu likamwagika. Lilipomwagika lile jiwe likawa kubwa, likatawala. Sasa lile jiwe likawa na nguvu na utawala wake ukawa ni wa milele na milele. Ndipo pointi yangu ilipo hapo. Sasa nataka nizungumze ili jiwe. Katika kitabu cha Luka tumesoma, anasema yeye ataitwa mwana wa aliye juu, mwana wa aliye juu. Na hili jiwe lilionekana linashuka kutoka juu. Yaani tafsiri yake Yesu anayeshuka kuzaliwa na Mariamu katika tumbo la Mariamu, ameondoka kule, ameacha falme na mamlaka. Na alipoacha falme na mamlaka amekuja duniani, na alipokuja duniani akaingia katika tumbo la mwanamke mmoja anaitwa Mariamu, na akafanyika binadamu anaitwa Yesu, ndio aliyezaliwa na mwanamke. Ukisoma Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 anasema uzao wa mwanamke utamponda nyoka kichwa. Yaani alikuwa anatafsiri, alikuwa anatabiri ujio wa Yesu na atakapokuja na kufa msalabani. Hiyo hiyo ukiangalia tena Biblia inatuambia, ukisoma katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 pale pamoja na Injili ya Mathayo sura ya 21 anasema jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Jiwe waliolikataa waashi limefanyika kuwa jiwe kuu la pembeni. Kwa wale ambao wasomaji wa Biblia wataelewa, jiwe kuu la pembeni lilikuwa katika hekalu la Mfalme Sulemani. Mfalme Sulemani, lile jiwe, lile hekalu wakati linajengwa, palikuwa yale mawe hayakuchongewa pale katika lile hekalu. Yale mawe yalichukuliwa kutoka mbali yakawa yanaletwa katika lile hekalu. Sasa yale mawe manne ambayo yalikuwa yanawekwa katika pembe ili kuyaunganisha lile jengo, walichukua jiwe la kwanza wakasema hili ndio linakaa katika kona hii. Walipolijaribu lile jiwe likagoma, wakalitoa. Wakachukua jiwe la pili wakaliweka likagoma. Wakachukua jiwe la tatu wakaliweka likagoma. Wakachukua jiwe la nne wakaliweka likagoma. Baadaye wakasema afadhali lile jiwe la kwanza tulirudisha hapa. Walipoliweka ndio likafiti. Nataka niombe unisikilize vizuri. Pointi yangu naomba unisikilize vizuri. Kwa hiyo lile jiwe waliolikataa waashi la kwanza walipoliweka ndipo likawa limefiti. Sasa kuna jiwe nimesema na hili kipindi cha hekalu la Mfalme Sulemani, alafu naelezea jiwe hili ambalo Danieli ameliona, na katika Luka tunaenda kuona wanaelezea anashuka kutoka mbinguni. Sasa visikuchanganya hivi vitu vitatu ambavyo naenda kukueleza. Hivi vitu vitatu vyote vinamwelezea mtu mmoja anaitwa Yesu, ujio wa Yesu. Nataka nikwambie jiwe alilokataa waasi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Jiwe hili ni Yesu. Wewe Yesu unamkataa, unamuona hafai, kumbe yeye ndiye atakayefaa kukuunganisha, kukushikamanisha katika ufalme wa mbinguni. Hakuna anayeweza Kukushikamanisha katika hekalu la mbinguni ndiyo Yesu. Kwa hiyo jiwe waliolikataa waashi kule, kumbe ndio linalofaa. Nataka nikuambie, umesikia sana habari za Yesu, lakini umezipinga, umezikataa. Lakini Yesu ndiye msaada wako, Yesu ndiyo kimbilio lako, Yesu ndiyo ngome yako, Yesu ndiyo atakaye kusaidia kuingia mbinguni. Nataka nikuambie, Danieli analiona hili jiwe. Hata falme hizi zote zimefika, utawala wake ulipokuja hili jiwe likapiga hizi falme zote zikatawanyika. Hizi ni falme za tawala za kidunia. Shetani ametawala dunia. Shetani amefanya mambo mengi duniani. Hata sasa amekutawala na anakutisha na anakuambia yeye ana nguvu kuliko chochote. Anakutisha, wachawi wanakutisha, waganga wanakutisha, majini yanakutisha. Lakini nataka nikwambie, yuko jiwe lisilofanywa kwa mikono ya binadamu. Hilo jiwe ni Yesu Kristo. Hilo Yesu Kristo ana uwezo wa kupiga masanamu yote yanayotawala maisha yako. Anaweza kupiga magonjwa yote yanaumiza maisha yako. Anaweza kupiga mateso yote yanaumiza maisha yako. Nataka nikwambie, jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Ni jiwe hili ni Yesu ambaye muda msio mrefu atazaliwa. Hivi sasa hivi tunaenda kusherehekea sikukuu ya Christmas. Sikukuu ya Christmas ni kuzaliwa kwa Yesu, jiwe kuu la pembeni. Yesu anakuja kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Yeye anakuja kutuondoa katika shida na mateso. Usiku huu chukua uamuzi wa kumpa Yesu maisha yako. Chukua uamuzi wa kumkimbilia Yesu. Yeye amekuwa jiwe kuu la pembeni. Yeye ndiye aliyepiga lile sanamu ambalo la Nebukadneza lilitisha. Kuna mambo ya kutisha katika maisha yako. Kuna mambo unayoogopa, kuna mambo unatetemeka, tena hujui kesho itakuwaje. Lakini nataka nikwambie, liko jiwe lisilochongwa kwa mikono ya wanadamu, na jiwe hili ni Yesu. Utawala wake ni mkuu zidi ya utawala wa kuzimu. Shetani anasikia, na hata hapa napohubiri shetani anasikia, majini anasikia, kuzimu unasikia, utawala wa kuzimu unasikia. Utawala wa Yesu una nguvu kuliko chochote. Jiwe kuu walilokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Nataka nikuambie, hili jiwe likalipiga lisanamu inaelezea utawala wa Yesu atakapokuja kutawala miaka 1000. Atavunja falme na mamlaka. Pinga Kristo atavunjwa, utawala wake utavunjwa. Yesu atatawala miaka 1000. Ule utawala ni wa raha, utawala wa furaha. Nataka nikuambie, simba atakaa pamoja na mwanambuzi, watakuwa pamoja. Nyoka tutakaa nao pamoja. Nyoka hakuna kupigana nao tena, hakuna kuuana tena, hakuna njaa tena, hakuna magonjwa tena. Ndio maana nakwambia, ingia katika ufalme wa Yesu. Ufalme wa Yesu ni utawala wa raha, utawala utakaobadilisha maisha yako. Usiku wa leo nataka uingie katika ufalme huu. Fungua moyo wako, fungua akili zako. Umelikataa ili jiwe alilokataa waashi, kumbe ndio la kukusaidia. Umemkataa Yesu, kumbe ndio wa kukusaidia. Ulikuwa hujui msaada wa matatizo yako, kumbe ni Yesu. Sasa nataka kukupa ushauri usiku wa leo. Yesu mruhusu aingie moyoni mwako, aingie kwenye maisha yako, uone maisha yako atakapobadilika. Kama uko tayari, nataka nikushauri, weka mkono wako kifuani. Nataka uombe nami maombi haya ya kumkabidhi Yesu moyo wako, alafu tutaendelea na mambo mengine. Sema, Yesu, nimekukataa kwa muda mrefu. Nilikuwa sijui kama ni jiwe kuu la pembeni. Wewe ndio unaweza kuvunja kazi za shetani ndani ya moyo wangu. Naomba usiku wa leo, vunja kazi za shetani ndani yangu. Vunja utawala wa shetani ndani yangu. Ingia ndani yangu katika jina la Yesu. Amen. Kwa wale ambao wanahitaji, sasa tunaendelea katika mfululizo wa maombi na maombezi. Namba yetu ni 0744003322 au 0693332216. Tuko online, unaweza ukapiga simu au unaweza kuandika message. Tutafanya maombi pamoja na wewe na mwishoni tutafanya maombezi.
Sawa, asante sana kwa neno zuri kabisa. Na sasa ni wakati wako msikilizaji, kama ambavyo taarifa imetolewa kwamba muda huu unaweza ukapiga simu yako kama una shida, unahitaji maombi, ushauri. Pia mchungaji Kandulu yupo hapa ndani na atakwambia juu ya kile ambacho kinakusumbua. Nambari za simu ni hizo. Pia kwa wale ambao wanafuatilia MSFM Radio kwa muda huu, unaweza kutusikiliza online.
kupitia msfm.radio.1245.com mahali popote pale ulipo duniani. Kuna watu wameshatuma jumbe fupi za maandishi mbalimbali ndani, wakiwa wanaonekana pia na wenyewe ni miongoni mwa watu ambao wanasikiliza kwa undani kabisa kipindi hiki.
Okay.
Kwanza tupokee simu, tutarejea pia kwa ajili ya ujumbe mfupi wa maandishi kwenye line ya simu. Hello.
Halo,
Karibu sana, naongea na nani na uko wapi?
unaongea na msukumo wa kwanza kula upupu kutoka Nambalapi, kata ya Masonya.
Habari ya huko Nambarapi, msukuma wa kwanza kula upupu.
Kwa kweli huku kwema kabisa, tunamshukuru Mungu kwa leo tumeona uwepo wa Mungu.
Ndio, karibu sana.
Asante sana. Mimi ni kwanza kabisa nimpongeze mchungaji Kanduru kwa mafundisho yake.
Ndio.
Kwa kweli tunaendelea kufarijika, tunaendelea kupona. Ila akili yangu ni ile ile tu, kama kikumbuka msukumo wa kwanza ana kilio gani, basi Roho Mtakatifu amuongoze.
Basi Mungu mwema anakumbuka, hawezi kusahau kutoka Nambarapi.
Nakumbuka nikwambie nipigie, nipigie, nipigie.
Angalia basi nitakupigia. Ukitoka tu hapo nitakupigia.
Haya.
Sana namba yake bila shaka ataweka hadharani hapa ndani. Kwa wale nao tambue kama nambari za simu ambazo tumezitaja ndani si namba za mchungaji, hizi ni namba za studio pia. Zipo namba zake, atakuja kuziweka hadharani mwishoni mwishoni ili tuweze kuelewana vizuri. Unajua kuna wengine hawezi kupiga simu zaidi, anatamani akutafute afike kanisani, na kesho ni Jumapili bila shaka, kwa hiyo anajua utaitumia kutwa nzima kesho pia kuweza kujadiliana mambo mbalimbali ambayo yanamhusu Mungu.
Yes. Sawa sawa. Yes.
Kwenye laini ya simu kuna msikilizaji. Halo.
Habari za hapo studio?
Salama kabisa, sauti ya nani hiyo?
Bana, sauti ya mzee wa misitu hapo Yusufu Chirakweche.
Yusufu Chirakweche, habari ya Kitanda.
Bwana, huku Kitanda tumesalimika kwa kweli, Mungu ni mkubwa.
Ndio.
Kwa kweli mimi ninamshukuru sana mchungaji hapo kwa kutoa mawaidha yake mazuri sana. Kwa kweli bado nazidi kumwombea Mungu aendelee kutuelimisha sisi ambao hatujui tunalolifanya duniani hapa.
Sawa, karibu sana kona ya mbwa bwana.
Asante sana.
Asante sana.
Karibu sana. Anaitwa Chirakweche yupo Kitanda, anamshukuru, anakushukuru pia kwa kile ambacho anakifanya.
Asante, nashukuru sana.
Anaitwa Mohamed Bakili yupo Makolela, anasema nawakubali hapo mjengoni. Okay, sawa. Anasema hivyo, anasikiliza pia kipindi cha Imani Halisi na anasema anasikiliza muda huu hapa. Sawa, kwenye laini ya simu kuna msikilizaji. Hello.
Halo,
Sauti ya nani hiyo?
unaongea na Shwakini Pojone.
Naongea na nani?
Unaongea na Shwakini Pojone.
Du. Haya bwana, karibu sana kwa simu yako. Karibu.
Asante sana. Nampa hongera huyo mchungaji.
Ndio.
Hayo mawaidha hapo nimeona mazuri sana. Kwa hiyo aendelee kazi njema.
Sawa, asante kwa simu yako.
Asante, nashukuru. Mungu akubariki. Karibu kwa Yesu.
Haya, asante.
Sawa, na pia unaruhusiwa kama una shida mbalimbali unaweza kupiga simu yako na ukamweleza. Unajua, anakuambia bwana, Mungu anajua shida yako, lakini anasubiri uzungumze, useme.
Yes.
Maana ukikaa kimya.
Mungu hataki useme mi Mungu ananijua shida yangu, mpaka uchukue hatua useme ninaumwa na naumwa kitu fulani.
Mimi anajua. Ninaumwa Mungu.
Kama yule mwanamke alitokwa na damu akasema nimechoka kuumwa.
Naam.
Ukisema nachoka, na Mungu yuko tayari. Nataka nikwambia muujiza wako uko.
Na anaagiza pia kuomba bila kuchoka. Si ndio?
Yes.
Sasa usije ukasema mbona nilisipiga simu siku ile imekuwaje? Asante Teblo yupo kuangalia, anasema nashukuru sana mchungaji Kanduru kwa mawaidha yako leo hii. Bila shaka nimepata kubarikiwa. Si bipu, tafadhali piga simu yako moja kwa moja na uweze kuzungumza na mtumishi wa Mungu. Lakini anaitwa, anasema watu wanasubiri nini kuokoka? Mbona hii injili inachoma sana? Acha ubishi. Yesu mwanaume bwana, barikiwa Kanduru.
Asante, Mungu akubariki sana.
Alafu baadaye amemaliza hapa anasema waganga sio issue. Hajasema yeye ni nani, lakini kimsingi anashangaa, anauliza watu wanasubiri nini kuokoka, eh? Anaitwa Bibie Salum yupo Joshoni, anasema pia anasikiliza kipindi hiki cha Imani Halisi. Asante Bibie, lakini nimeona ujumbe wako ndugu yangu Mohamed Shaibu yupo kule Imani kutoka pande za Mohamed Shaibu Imani yupo na Ngolombe. Anashukuru kwa mawaidha ya mchungaji leo.
Asante, asante, asante.
Leo bwana.
Nakukaribisha dada kwa Yesu, twende mbinguni. Jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe kula pembeni.
Jiwe waliokataa waashi ndio mwingine wanasaidia sana, unajua. Wasio waashi wana mambo kuliko, lakini haimaanishi jiwe lile ambalo unalizungumzia, lakini unajua ukizungumzia jiwe, lakini ni mfano mzuri ambao Kimsingi umekuwa ni kila mmoja amepata kuelewa. Na wakati huu tunaelekea, unajua nafahamu kimsingi watu tunahuwa tunamwomba Mungu pia kwamba kuna watu ambao wanakuwa wazito kuzungumza shida zao, na pengine kuna watu ambao wamekosa nafasi ya kutuma ujumbe mfupi au kupiga simu ya moja kwa moja ndani kuweza kutamani ama kuzungumza kile ambacho kinawasibu, si ndio?
Yeah.
Sawa, huyu anaitwa Kaelelege. Kaelelege anasema hivyo, ndio ambaye ameweza kutuma ujumbe wake, alikuwa hajajitambulisha mwanzo. Sawa, anasema anaitwa Katambo, yupo Semeni. Mungu azidi kukupandisha viwango.
Amina.
Mchungaji anasema kisha aweze kukutumia kama Nabii Elisha alivyotumika.
Amina, nashukuru sana, endelea kuombea.
Sawa sawa. Na wakati huo pia kuna ujumbe mwingine hapa, naye anasema sikiliza kipindi hiki, lakini hajasema yeye ni nani, lakini zaidi amesema tunasikiliza kipindi cha Imani Halisi, anasema kipindi kimekuwa kizuri kweli kweli. Sawa, unaruhusiwa pia kupiga simu yako, lakini kuna mtu ameandika hapa ungenge kidogo. Sawa, ngoja ni usome hivyo hivyo. Anasema may God bless you pastor, hajasema ni nani wala anatoka wapi.
Nimeshamjua.
Umemjua?
Thank you Pastor Julius.
Sawa sawa, kumbe unajua watu wako. Sawa, Isa Tonene yupo kule Mwenge, anasema anasikiliza muda huu kipindi cha Imani Halisi. Asante sana ndugu yangu Isa Tonene kutoka huko Mwenge pia. Lakini mwingine anasema tupo mmoja, endelea kuelimisha japokuwa hajasema ni nani, lakini namba yake mwisho ni 33833. Bwana ubarikiwe pia kwa kusikiliza kipindi hiki cha Imani Halisi. Sawa, na kesho ni pengine kuna mabadiliko yote kanisani kuelekea hizi sikukuu za Krismasi, pengine kuna kilichoongezeka au kimepungua, lakini kwa kukumbushia pia ibada ya kesho.
Kesho Jumapili kama kawaida saa 3 asubuhi tutakuwa na ibada ya kukata na shoka.
Ya kukata
na shoka. Yaani ni ibada ya kukata na shoka. Maombi na maombezi kwa kwenda mbele. Wenye mapepo, wenye majini. Majini mimi huwa sipigigi debe.
Upate yani
sizungumzi jini ni takataka tu. Yani nikisikia mtu anaelezea muujiza majini, miujiza. Hivi ni vitu vidogo sana. Nasema ni ibada ya kukata na shoka. Mambo yasiyowezekana yanawezekana. Impossible is possible. Linawezekana. Naomba kesho saa 3 asubuhi usikose katika hiyo ibada. Mlete mgonjwa na wenye shida mbalimbali. Na wengine wameniuliza, mchungaji, tukija pale kiingilio ni shilingi ngapi? Jamani, mimi ni mchungaji, ndio maana nasema imani halisi. Imani halisi maana yake umepewa bure, toeni bure. Tunaombea bure. Hakuna maombi ya pesa. Maombi ya pesa ukisikia tupanda mbegu, sijui ufanya nini, hai ni mambo mengine. Toeni bure, mmepata bure, toeni bure. Njoo tukuombee bure. Unapokea, yani gharama yake ni kuondoka we nyumbani kuja na kayaya kona ya mbwa kwenye maombezi. Basi hiyo ndo gharama yako.
Yani ni wewe tu miguu yako.
Ni wewe miguu yako tu. Sio pesa. Biashara ya pesa hiyo hapo. Ukisoma katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 24 utaona mwenyewe watu kama hao kinachozungumzwa. Sasa nataka tuendelee. Sasa wale ambao tayari nimekuongoza sala ya toba, wewe unataka kuokoka, wewe ni mgonjwa, wewe una shida, sasa nataka kufanya maombezi maalum. Kama ni mgonjwa mwingine hana hata vocha ya kunipigia, lakini ni mgonjwa yuko kitandani. Naomba weka mkono wako kifuani pako niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, ninafunga magonjwa na mateso ndani yake. Ninaangusha ngome zote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Navunja vunja magonjwa na mateso, nguvu za giza, nguvu za mapepo na majini yapate kukutoka na kukuachia. Na achilia uzima ndani yako, na achilia uhai ndani yako, moto wa Roho Mtakatifu ukawake ndani yako, ukiunguza kila kazi, falme na mamlaka zote zikavunjike na kuondoka katika jina la Yesu. Uzima uingie ndani yako. Yesu waponye watu hao katika vitanda, barabarani, kila eneo. Na achilia uzima, na achilia upako, nguvu ya uzima. Kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Sante Bwana Yesu kwa kumwokoa mama huyo, kwa kumponya mama huyo, kwa kumfungua mama huyo katika jina la Yesu. Na iwapo utahitaji kuongea nami, naomba utanipigia kwa simu 0753 026 226. Narudia 0753 026 226. Voda ya 53 026 226. Napatikana na Kayaya, naitwa Mchungaji Kandulu na Kayaya. Nafanya maombezi bure.
Na kayaya.
Bure.
Mungu akubariki sana.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Leo ni Jumamosi ya tarehe 7 mwezi wa 12, bila shaka maandalizi ya kuelekea Krismasi, na tukutane tena Jumamosi kuanzia saa 1:30 mpaka saa 2 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Ndugu yangu Msunga, utakuwa umejua kwamba kipindi hiki kipo mara moja kwa wiki siku ya Jumamosi kuanzia saa 1:30 mpaka saa 2, maana alikuwa ameuliza hapa kipindi kizuri, anasema kinakuwa muda gani? Sawa, mimi naitwa Amri Matthew, asante kwa niaba ya mchungaji Kanduru pamoja na wale wote ambao wameshiriki kuandaa kipindi hiki. Niwatakieni usikivu mwema wa vipindi na ambavyo vinaendelea. Tukutane Jumamosi ijayo kuanzia saa 1:30. Bye bye.